Elia lilikuwa jitu.
Kweli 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 kweli.
Elia lilikuwa jitu.
Kweli. Kweli.
Ahabu amelitafuta lile jitu nchi zote, kwenye mapango yote, jitu alionekani, halipatikani. Alionekani, halipatikani. Alafu siku ya siku ninamwambia yule mtumishi wa Ahabu, ninamwambia leo naenda kujionyesha kwa Ahabu.
Jitu.
Jitu. Hebu lisome jitu. Twende tulisome jitu. Twende tulisome jitu. Twende tulisome jitu. Ninasoma kwa sababu nataka, kwa sababu hata uzima si ulisoma kwenye Biblia, umetokea kwenye mwili wako.
Kweli.
Hata haya ninayasoma, ingawa unayaona yako mbali, lakini nataka yahamie kwenye maisha yako. Ni kwamba mwanadamu awaye yeyote unaweza ukajitokeza mbele yake, hata kama umesikia ni mbaya moyo. Lakini wewe kama wewe huwezi, unatakiwa jitu. Unatakiwa jitu. Uwe jitu brother. Usiangalie kilo ulizo nazo, uwe jitu. Usiangalie shule uliyosoma, uwe jitu. Uwe jitu. Uwe jitu.
Amen. Amen.
Soma Wafalme. Ngapi?
18 na ule mstari wa kwanza.
Falme 18 mstari wa kwanza, soma.
Anasema, ikawa baada ya siku nyingi neno la Bwana likamjia Eliya katika mwaka wa tatu kusema, enenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi. Basi Eliya akaenda ili ajionyeshe kwa Ahabu, na njaa ilikuwa nzito katika Samaria.
Njaa ilikuwa nzito katika Samaria.
Ahabu akamwambia Eliya,
Nimekwambia anahitajika mtu maalum kipindi hiki. Bila shaka unaiona hali ilivyo Tanzania. Anahitajika mtu maalum. Usimtume Gwajima. Hebu mwambie jirani yako, nitumeni mimi
Tumeni mimi kuiokoa Tanzania.
kuiokoa Tanzania. Kwa sababu tatizo haliko Tanzania tu, Kongo wanalia. Tatizo haliko Kongo tu, Kenya wanalia. Tatizo haliko Kenya tu, Nigeria wanalia. Tatizo haliko. Yaani lazima ifike mahala umuone mwanadamu kila anakoteseka ni kama ni wewe unayeteseka. Na kiingie kitu ndani yako kwamba mimi naweza nikaokoa pale. Mimi naweza nikaokoa pale. Mimi naweza nikaokoa pale. Come on. Nataka nikwambie, inawezekana kabisa Mungu amemuondoa Magufuli kwa sababu tulibweteka wote, tulikuwa tunajua Magufuli ndiye atakayekuwa mkombozi. Inawezekana kabisa Mungu ndiye aliyemuondoa Magufuli ili kila mtu sasa usimame kwenye nafasi uliyotakiwa kusimama. Wote tulibweteka, Afrika nzima ilibweteka, Afrika nzima. Kuwepo kwa Magufuli ilikuwa inasema sasa ukombozi Afrika umekuja. Kila mtu alibweteka, wahubiri walibweteka. Sasa ikawa ni kusifia tu Magufuli, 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 nikiwemo na mimi, Magufuli, Magufuli, Magufuli. Inawezekana kabisa kabisa, tena nakwambia kabisa, 100% Mungu ameruhusu Magufuli aondoke ili mimi na wewe kila mmoja siwe na wa kumtegemea. Mimi na wewe tugeuke kuwa mijitu, twende wenyewe tukaokoe, twende wenyewe tukapeleke operation maalum. Hebu mwambie mtu hali ilivyo sasa, hali ilivyo sasa inahitaji jitu, na usinitume mimi, nenda wewe.